Roho ya Mungu yeye ni mtoa hekima, maarifa, akili pamoja na ustadi. Hizi ni kalama au ni vipawa ambavyo Roho wa Mungu anavitoa. Sasa twende katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38 mpaka 39. Biblia inasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Farao anatuambia jinsi ambavyo roho ya Mungu anatenda kazi. Hapa anapotajwa kama roho ya Mungu, anatajwa katika kazi yake ya kwamba yeye anatoa hekima, yeye anatoa akili, yeye anatoa ufahamu, yeye anatoa maarifa. Na haya yote alimpatia Yusufu. Farao anakiri, anasema hakuna mtu mwenye akili na hekima kama wewe, kwa sababu roho ya Mungu yuko ndani yako na ndiye aliyekupatia mambo hayo. Na katika sehemu nyingine zote za Biblia anapotajwa roho ya Mungu anaambatanishwa na kazi yake anayoifanya, yaani kutoa hekima, kutoa akili, ustadi katika kutatua mambo na kutekeleza mambo ya kila siku. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 31 mstari wa 3, Biblia inasema, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Kutoka 35 mstari wa 31 anaunganika na neno hilo, anasema, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi za ustadi kila aina. Kwa hivyo hapa roho ya Mungu anafunuliwa katika kazi yake anayoifanya. Yeye anapokuwa ndani ya mtu anatoa hekima, anatoa ustadi, anatoa ujuzi, anatoa maarifa, anatoa kazi za kila aina zenye werevu. Na hiyo ndiyo inayofunuliwa kuhusiana na jina Roho ya Mungu, kwa maana kwamba anatoa hekima. Na hiyo imefunuliwa hata wakati wa Masihi alipokuja hapa duniani. Yesu Kristo alikuwa amejazwa na Roho ya Mungu, na Roho ya Mungu ilikuwa ndani yake, na nabii alikuwa ameshatabiri. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 11 mstari ule wa 2, Biblia inasema, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Kwa hivyo Biblia inatuambia ya kwamba Roho ya Mungu anatoa hekima. Unapokutana na fungu hilo katika Biblia, Roho ya Mungu anafunua jinsi alivyo na uwezo wa kiungu wa kutoa hekima, kuwapa watu akili katika kutatua mambo, kuwapatia ujuzi katika mambo mbalimbali, kuwapatia weledi na uwerevu na ustadi katika kazi zao wanazozifanya. Hiyo ni sehemu ya pili ambapo inataja Roho ya Mungu na kazi yake ya kiungu anayoifanya.